Mchangiaji wetu wa mwisho mchana huu ni Mheshimiwa Hussein Nassor Amar.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu ya nishati na madini. Lakini kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kunipa uhai na afya njema kwa siku ya leo na kuweza kusimama kwenye bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza kwa kuunga mkono hoja. Hoja hii iliyoko mbele yetu ni hoja nzuri, na mimi nilikuwa nimejipanga vizuri sana kuweza kuchangia, lakini kwa bahati nzuri hoja hii kwa kweli imenifilisi kwa kiasi kikubwa, lakini nitaendelea kutoa ushauri kwa sababu nilikuwa nimejipanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Waziri wa Madini Mheshimiwa Dr. Doto Biteko pamoja na Naibu Waziri Dr. Steven Kiruswa, Katibu wa Wizara pamoja na timu yote kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika wizara hii. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo yangu yalikuwa ni machache sana kuipongeza na kuipa ushauri serikali kupitia Wizara ya Madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kuwapongeza wachimbaji wadogo ambao wanaendelea kuchangia pato la taifa kwa kiwango kikubwa kwa 40% kwa dhahabu yote ambayo inapatikana nchini Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wasemi wanasema unapotaka kumkamua maziwa ng'ombe ili akutolee maziwa mengi ni vyema ukamnenepesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema hivyo? Nizishukuru taasisi za kifedha kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wachimbaji wadogo, lakini naomba iendelee kutoa zaidi na kupunguza masharti kwa wachimbaji wetu wadogo ili waweze kupata vifaa vya kisasa, waweze kuzalisha dhahabu kwa wingi na kuweza kuzidi asilimia ambayo sasa hivi wanachangia ya 40%. Vifaa vichache sana kwa wachimbaji wadogo ambavyo vinahitajika ni kama vile kompresa, crusher, bomil, winchi, diga, vilipuzi na vifaa vingine. Vifaa hivi wakiweza kukopeshwa wachimbaji wetu wadogo wakaondoka kwenye uchimbaji duni ulioko hivi sasa wa kutumia kushusha ama kupandisha mawe kutoka chini kwa kutumia lola ama kuingia ndani kwa kutumia moko wanaita, ukweli uzalishaji utakuwa ni mkubwa na mapato yao yatakuwa makubwa. Kwa hiyo naiomba wizara izidi kuzishawishi taasisi za kibenki ziweze kupunguza masharti ili kuwasaidia wachimbaji wetu wadogo waweze na wao kunufaika na mali hii iliyoko chini ambayo ni aina ya dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mchimbaji mdogo, ninaomba wizara hii iweze kuwasaidia wachimbaji wadogo hususan wenye leseni kupitia GST waweze kuchimba maeneo ambayo yameshafanyiwa utafiti. Lakini pia GST ipunguze gharama zake za kuwafanyia utafiti hao wachimbaji kutoka kwenye gharama ya shilingi 432,000 kwa mita na waweze kushusha angalau ifike hata shilingi 200,000. Wakifanya hivyo watakuwa wamewasaidia sana hawa wachimbaji wadogo, pamoja na kwamba mnawakopesha, wanaenda kuchimba kwa kutumia ramli, mafanikio hayatakuwepo. Lakini GST mkipunguza gharama za uchorongaji mkawapunguzia wachimbaji na mkaingia nao makubaliano, hata kama kwa malipo kidogo kidogo, watakuwa wanaifanya kazi kwa uhakika. Mheshimiwa Waziri, nadhani unanisikia na kuomba ulichukue hili, washauri sana GST waweze kupunguza gharama za utafiti za uchorongaji ili wananchi wetu waweze kunufaika na uchimbaji wao kuliko kutumia uchimbaji unaoitwa uchimbaji wa ramli. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchimbaji wa madini unailiingizia pato la taifa fedha nyingi, lakini pia uchimbaji unaendelea kwa kasi, na tukumbuke kwamba tunapopata mapato tuhakikishe mazingira yetu na yenyewe tunayaweka kwenye hali nzuri. Tusiangalie ukusanyaji tu wa mapato wakati mazingira yetu yanaharibika. Wachimbaji wetu wadogo wanaharibu mazingira sana kwa kutumia miti ambayo miti ile wanaifunga kama vile matimba kuingia kwenye mashapo yao. Ninaomba nishauri, ili tuweze kupunguza uharibifu wa mazingira haya, basi wizara ichukue angalau wachimbaji wachache iwapeleke nchi mbalimbali kama vile China, South Africa, kwenda kuona namna gani wenzetu hawatumii miti, wanatumia utaalamu gani ama vifaa gani vya kuweza kujenga yale mashapu, kutoendelea na kutumia miti, watumie utaalamu huo wa kisasa. Tutakuwa tumeokoa uharibifu wa mazingira. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana hili swala la uharibifu wa mazingira. Sisi wachimbaji wadogo kwa kweli ni waharibifu wakubwa, kwa sababu inapotokea sehemu kunaitwa lashi, maeneo yale ya uchimbaji unapotokea watu wanachimba na zinapokata zile dhahabu wanaondoka, wanaliacha lile eneo likiwa lina hali mbaya sana. Kwa hiyo nikuombe kama kuna uwezekano, wakati unaendelea uchimbaji huo, waendelee kupanda miti ili ile miti iweze kusaidia kutengeneza mazingira hata ikitokea wameondoka. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze tena kwa mara nyingine pamoja na wizara yako. Ninamuomba Mheshimiwa Rais kama ananiona, kama kuna uwezekano basi wizara hii atengeneze ka utaratibu kazuri ka kutoa tuzo kwa viongozi hawa ambao wenye taasisi kama vile waziri, naibu waziri na makatibu wake na wote kwa ujumla. Taasisi hii angalau basi ipate tuzo, kwa sababu tukiangalia kutoka 2017 mpaka leo 2023 pato kupitia madini yamepanda kwa kiwango cha hali ya juu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.